Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa jina naitwa Sadi Ahmed Salim, katibu mkuu wa taasisi ya JAI ngazi ya taifa. Ndugu wananchi, ndugu wanahabari na wale wote ambao wanabahatika kuona taarifa hizi kupitia kwenye maeneo mbalimbali ya runinga zao wakiwa popote pale ndani ya nchi yetu ya Tanzania, naomba kuwafahamisha machache yafuatayo kwa siku hii ya leo. Siku ya leo kwetu JAI ni siku muhimu sana, kwani ni siku ambayo tumeonyesha wazi dunia, jamii itambue wazi kwamba JAI haifanyi kazi zake kwa ukiritimba, kwamba kazi hii ifanywe na JAI tu ama ifanywe na nani. Hapana, tunafanya kazi zetu kwa lengo la kuokoa mwanadamu, na ndio maana shughuli zetu tumeziweka katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, jamii iliyotatizika ambayo tuna uhakika kabisa kwamba hawa watu ni wahitaji. Eneo la pili, tumetizama jamii yenye mahitaji maalum muhimu. Hapa katika maeneo haya mawili mtaona kwamba eneo la kwanza hili ni kweli kabisa tuna jamii imo ndani ya mazingira magumu sana. Kuna watu leo wanahitaji miili ya bandia, kuna watu wanahitaji vyuma ndani ya miili yao, kuna watu wanahitaji support za aina mbalimbali. Lakini ukija katika aina maalum ya huduma, kuna watu hususan akina mama, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa kansa ya damu. Hawa wahitaji wakubwa sana wa damu. Ndugu zangu, damu haiuzwi, damu sio bidhaa, bali damu ni sehemu ya kuonyesha utu wa mwanadamu. Kutokana na hali hiyo, sisi kama JAI tumelichukua jambo hili kwa upana mkubwa mno. Hatukuiangalia damu kama tu sehemu ya kumsaidia mwanadamu, hapana. Tumeitizama damu na upana wa damu. Damu sio bidhaa, lakini pia damu sio kimiminika ambacho kinaweza kikatengenezwa na mtu yote hapa duniani, bali damu inatokana na umbile maalum ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia mwanadamu, na kuwa ni ukiona mtu ameingia kwenye eneo la uchangiaji wa damu, maana yake tayari ameridhika kutoa sehemu ya kitu katika mwili wake. Mtu anapochangia damu, jua wazi kwamba anachangia kitu kutoka kwenye mwili wake na kumpa binadamu. Nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi wote pote nchini Tanzania, lakini pia na wale walio nchi za jirani ambao pengine wanabahatika kuja na kutoka kupitia kwenye shughuli zao mbalimbali, basi watambue umuhimu wa kuchangia damu, kwani tunapoteza sana maisha ya baadhi ya wenzetu, lakini pia wako watoto wanaopoteza viungo vyao kutokana na matatizo ya damu, lakini pia wako akina mama ambao wanapoteza maisha na hasa kwenye zile operation zao za kujifungua. Maeneo haya tumegundua ni maeneo ambayo yanapoteza sana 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 mamia ama maelfu ya watu katika mfumo huu wa damu. Hivyo basi, neno langu ambalo napenda nimalizane nalo, kila mmoja anayesikia taarifa hii akubaliane na haya ninayozungumza. Mimi Sadi Ahmed Salim nipo tayari kuchangia damu mpaka mwisho wa uhai wangu. Wewe je, upo tayari? Kama upo tayari, basi shiriki pamoja nasi katika matukio mbalimbali. Na alhamdulillah, miongoni mwa ratiba ambazo tunazo, tukimaliza mwezi huu wa 6 kwa ndugu zetu UMAIF, lakini pia mwezi wa 7 tutakuwa tuna matukio mengi kwa sababu yataingia katika zile kalenda zetu. Tuna kalenda ambazo kila baada ya miezi 4 huwa tunaingia kwenye uchangiaji, kwa maana mara 3 kwa mwaka. Kwa hiyo inaanza mwezi wa 7, tutaenda katika maeneo mbalimbali. Wale ndugu zangu wa Amana Ilala wakae kujiandaa, tukio linakuja, lakini pia Temeke, kadhalika Muhimbili, lakini kule Ocean Road, lakini pia Vijibweni na Mbagala Zakhem kwa upande wa Dar es Salaam, lakini pia kuna Kinondoni, lakini pia kuna Sinza, na mwisho wa yote tutatizama ndugu zetu wa hapa Mwananyamala hali itakuwaje, lakini ratiba imeweza kukaa sawa na nina imani tutashughulika kwa pamoja katika tukio hilo. Ama kama kuna eneo ambalo labda sijalitaja basi ni kwa bahati mbaya, lakini kubwa zaidi tambueni wazi kwamba tutakuwa na uchangiaji wa damu nchini kote Tanzania kupitia kwenye ratiba mbalimbali ambazo zipo ndani ya vituo vyetu, na hasa tunakusudia kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo tutakwenda na ratiba mpaka pale tutakapomaliza vituo vyetu vyote ndani ya mikoa 24. Niwatakie kazi njema wanahabari wote, lakini pia niwatakie uonaji mzuri wale wote wanaobahatika kuona taarifa hizi kwa hivi sasa. Na mwisho wa yote niseme tu kwamba damu yenu tunahitaji, kwani wahitaji wa damu ni wengi, na kama tunavyoona lengo ni kuokoa maisha ya mwanadamu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.